Hey guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. My name is Yvonne and thank you so much for clicking to watch this video. In case you're new here, my name is Yvonne. As I said earlier, kindly consider subscribing to this channel. In this channel, huwa tuna inspire people, tunawaambia kazi ni kazi, tusichague kazi. And today I'm hosting a friend of mine, anaitwa Yellowbabe. Atatuambia vile alianzisha hii biashara, anauzanga madresses, atuambie safari yake imekuwa aje. Oh, introduce yourself.
Hello guys, welcome to this channel. Yeah, I'm Tabisi Kuya, or you can always call me Yellowbabe.
Aha, as you can see.
Yes.
Color yellow ni favorite color?
Yeah.
Okay.
Wakilishing my people from Ukambani.
Ala. Aha.
Yeah, so I'm a hawker tao pale Koja. Unaweza pass by ukisema how are you?
Yes.
Yes,
Aha. So utatuambia ulianzishanga hii aje hii biashara, imekupeleka aje? Like tuambie tu, tunasaidia wale watu.
I started hawking in 2018. I've been hawking pale tao. So nilikuwa na reasons mingi sana za kutaka, okay, sikutaka kuwa hawker. I'm an actress. I've been acting, nimefanya audition.
Oh.
So sometimes audition inachokesha watu plus set books
Oh my, hectic.
ni stress eh. So maybe one day niliamka nikasema naenda tao kutafuta kupatiana zinaitwaje?
Uh-huh.
Za kutafuta job.
Oh, a CV, CV, CV.
CV, nilienda nikidrop CV.
Uh-huh.
So kazini yangu na beshte yake wanakuanga hapo tao, nikasema let me pass by nikiwasalimia. Vile nilienda wakaniambia, Tabi, na venye unajua kuhype, unajua kuongea, so talkative, si utuitie customer alafu tutakulipa.
Yeah.
Na hivyo ndo nilijipata hawking.
Ulikuwa na how much? Wow.
Me, I had nothing. Nilifanya
Really? Like zero?
I had nothing. So
Uh-huh.
nikafanya kwao siku mbili, walikuwa wananilipa punch. Then huyo beshte ya kazini yangu akaniambia una understand job ya mkifanya mkiwa watu wawili vile inakuanga, so nitakufungulia job and then nitakuwa nakulipa. Mimi ni nani? Siku mind. So akanifungulia job.
Songa, songa hivi.
Akanifungulia job. Then nikafeel hii mshahara si enough juu niko na hao nafaa kulipa nini nini nini. So nikamwambia siko baya, nitaenda soko na nitakuwa nakufungulia na kuuzia zako plus zangu ndio at least income ikuwe high.
Wow.
Na ni beshte mpoa, hakuwa na roho mbaya, wivu nini nini nini. Akaniambia hata usiniuzie, nitamalizia hii stock, wewe ukigrow ni furaha yangu, so unaweza start job yako.
Kuna tu watu wanakuanga na roho poa huku nje, si ndio?
Yeah.
Like ukitoka hapo ulikuwa unajua utaenda kuanzisha biashara yako.
Mi nilienda nikidrop CV.
Wewe ulienda tu oi, na vile kudrop his Nairobi CV, aki mtu haitangwi, like mimi niko na experience. Mtu usikia vibaya. So tuambie after hiyo siku, the following day ukaendelea na kazi.
Yeah, so nilifungua. Obvious experience ikwangi poa juu ya kanjo.
Ehe, nilikuwa nikuulize hapo ya by the way.
Juu ya kanjo mbio. But mnaelewa Wakamba na long distance trade. Sisi ni nani? Kina Kemboi wa pili.
Iko kwa damu.
Kina Kemboi wa pili.
Iko kwa damu.
Iko kwa damu.
So tunaona hadi uko na shop. So tuambie safari imekuwaje? Kulifika pahali ukawacha, ukastop kwanza ukaenda kwa kitu ingine ama kumekuwaje?
So journey yangu ya hawking personally I can't.
Like since uanzishe benefits, sorry, whatever, yo. Whatever. Since uanzishe ni nini uko like nini una feeling aje benefits, ume achieve nini na hii kazi yako?
So hiyo time nimekuwa hawking, naweza sema kuna so many challenges. Maybe wewe ni mdem alafu unapata kuna wanaume ni wengi, unapata kuna wanaume ni wengi, huyu anakuchase nini nini, na wewe unajua kenye umeendea job.
Competitors, I know. Yeah.
Namba 2 unapata kuna kanjon, wengine ni wababa, mtu ameshika kazi yako na lazima akukatie ndio.
Yeah. Peshikiwa manguo zako ukapelekwa ndani.
Hey, hiyo gari nisiseme experience but
Usiseme wamekujua.
okay, mi si celeb kwa makanjo na it's not a good idea kwa celeb kwa makanjo, but kushikwa lazima.
Yeah. Wanakulanga kama ngapi? Nyinyi mnaambianga mtoe license ya how much?
Hiyo hatusemangie ni hatia, ni kula hongo.
Oh. Okay. So unaweza sema tuambia benefits.
Hey.
Benefits ndio tulikuwa tunauliza.
So benefit moja ya hawking, especially ukiwa pale tao, unakuanga guaranteed, huwezi kosa juu ile ni place yenye watu wengi wanapita.
Huwezi kosa.
Unaona? Na plus una bring food kwa table.
Eh.
Huwezi, yani huwezi kosa food. Kuliko
So ni job inaweza kusaidia ulipe hao, upate chakula, uvae. As you can see, huh? She's a slaying babe.
No.
Of course. Like ni job inakusustain kila kitu.
Eh, ni job poa, imefungua hii kampuni. Imagine hawking imefungua shop.
Hey guys, tuko na kampuni hapa. If you living in Huruma, hebu kujeni mnunue dresses huku by the way. Utatuambia mpaka prices, ndio?
Eh,
So in a good day, tuseme in a good day unapatanga like how much?
okay, kama hii place nailipa 5K na saa zingine hiyo 5K unaweza pata in a day, so I can't complain.
Wow. Wow. 5K in a day. I'm even motivated to start my own.
Na ni ghetto.
Guy, nani geto.
Na ni ghetto.
Hebu niambie like lazima utafute place convenient ya kuweka job kama hii, ama unaweza, since ni hawker, unaweza anza anywhere, but kama kampuni sasa, kampuni.
Na ni ghetto. Okay, mi nikifungua hii place niliconsider number one, mimi najulikana, nimegrow hapa, so advantage ilikuwa watu wengi wananijua.
Ah, eh.
Number two, time nimekuwa tao, nimekuwa nikiongea poa na wasee, so niko na contacts mingi ya wasee, so watu wengi wananijua, nimetengeneza jina, niko na clients.
Ah.
So hata nikifungua nikijua hii base, hata kama sina customer, najua naweza kuwa nikifanya delivery juu already nilitengenezanga jina kwa clients.
Yeah, so siri ya kukua, naweza sema nini? Siri ya naweza sema nini? Natafuta ile word ya kuendelesha hii biashara. Unaweza sema ni gani? Like unanunuanga wapi nguo zako?
Okay, siri moja ya kusema ati imekeep biashara yangu endelee.
Eh.
Number one ni God. Lazima uombe, lazima
Hold on. God first. You guys, God first in everything you do, by the way. Ambia Mungu, ambia Mungu.
lazima uinvolve.
Hata hii YouTube channel tunaombanga tukianza video. Ehe.
Hatujaomba leo.
Tumeomba ama tukuchoma. Aha, ulikuwa unaendelea.
Yes, una involve God, hard work. Mi nikiambia wasee, I wake up at 3:50 a.m. By 4:30 nakuanga nimetoka kwa hao, by 5 nakuanga Gikomba na usiku nashinda the whole day up and down deliveries, kufanya nini kazi.
What?
So hard work, persistence na uko na roho poa. Manze huwezi tukana customer alafu expect kesho akuje. Lazima uko na heart poa, unaongea na customer poa. Yeah.
So umesema ulitaja challenges ni kanjo peke yake. Kuna any other?
Si kanjo peke yake. Saa zingine unaweza enda ukose.
Aha. Like literally zero.
Unaweza,
Ukuje na zero.
I mean, hakuna kazi yenye ikosangi challenge.
Yeah.
Yeah.
But all in all, I feel yeah, ni ngumu sana.
But ni ngumu. Ukiwa hawking ni ngumu ukose. But saa zingine ina happen.
Hakuna kazi inanga challenges anyway. So what we say ni umeanza?
Unafunga.
So time yenye kunanyesha huwa mnafanyaje tao? By the way, hebu tuambie mnafanyanga aje?
Kufunga tunakaa kando.
Hiyo pia ni challenge, ni challenge.
Tunafunga tunakaa kando, mvua ishe ndio turudi. Na kitu ingine unapata kukinyesha customer wanaogopa juu maybe fare itapanda nini nini, so wanaenda unapata hakuna flow ya watu.
Oh. Sasa mimi naona hii biashara imekuwa poa, ama unaweza semaje, si ndio?
Siwezi complain.
Unaweza taka kuandikwa?
Ai, hata na madawa.
It's a lie. Imagine, do you know every time kuna mabeshte yangu pia nilifanya interview. By the way, kama haujawatch hiyo video utaenda watch tafadhali please. Niliwafanya interview na kila mtu ukimuuliza kama anaweza taka kuandikwa kwa like haizi taka kuandikwa. So guys, kazi ni kazi huku nje. Unaweza ambiaje mtu mwenye ako huku nje hajui anzie wapi, ako tu green. Ndio maybe mwenye alitoka shule juzi hana pesa ya kwenda college, unaweza mwambia aje?
So mi advice yenye naweza patia young youth pale uko pale nje, maybe mzazi ana do ya kwenda shule ama kufanya anything, usibague kazi.
Okay.
Kazi yote inatokea, opportunity yote inatokea, we run nayo. Mi nakumbuka kuna time niko na kazi yangu, nimesikia kuna job ya hao mahali wanataka msee I work for 2 weeks na ni 6K. Mimi ni nani? Niliacha kazi yangu nikaenda nika grab hiyo opportunity ya March, nikafanya ya March 2 weeks.
Heri wewe mama, acha nikwambie mi. I know, right? Woi, na si watu wote wanaweza fanya hivyo.
So like mimi ni ule msee sichaguangi kazi.
Huwezi chagua job. Hata mimi siwezi chagua job juu pia mimi nimetoka mbali. Although hiyo ni story for another day. Nikakwambia nishaifanya kazi ya ngiri 5 per month, unaweza amini. Imagine 5K. 5K. But I did na niko hapa sahi. So kazi ni kazi wase. Until our next video tutaonana, and Kindly subscribe to this channel. She also have a channel. Hebu ambie handle yako ni gani?
Yes, mnaweza ni follow Yellowbabe na nitawacha na hii. If you don't stand for something, you'll fall for anything.
If you don't stand for something, you will fall for anything.
Yeah.
Let that sink. So nitawaachia namba yako pale kwa description button ama whatever that is. Mtaangalia namba yake. She has some new items. She has some very very new. Mnazitanga aje? Camera.
Eh, zinaitwa.
Eh.
Unaitwa jina siku hizi. Sikumbuki hiyo jina.
So aki mumtafuta thrift.
Thrift. Thrift.
By the way, tutaangalia, tutafungua mpaka account kwa Instagram basi, si ndio?
Mtumba Express. Eh, eh.
Yeah, so tunaweza mtafuta, akona bei ni fair, mtakuja kutafuta. Nitaonyesha kazi yake.
Yeah, inaitwa Tabby's Collection Instagram.
And Tabby's Collection. Thank you so much for watching. Until next time, remember to pray and put God first. Thank you and bye.